Lamma kasat qulubu labnai, pindi nyoyo za watoto zilipokwenda kuwa ngumu na susuwavu. Asbahna nara fi shawari'ina, tumepambaukiwa leo tunashuhudia na kuona katika mabarabara yetu, man yasubu abahu wa yashtumu, tunamuona yule ambaye anamtolea maneno machafu baba yake na kumtukana, bianwai sibabi washatmi, aina mbalimbali ya maneno machafu na matusi mbalimbali. Fakullu baitin min buyuti lmuslimina alyawma dakhaltahu, kwani kila nyumba miongoni mwa nyumba za Waislamu ambazo utaziingia leo, tasma'u ahaditha min aluquqi, unakwenda kusikia hadithi za kugombana na wazazi wawili. Kila nyumba utakayoingia leo, lazima mzazi ana shauku ya kukueleza utovu wa heshima na adabu wa watoto wao. Wa hadha laysa min dinina, na hili jambo halipo katika dini yetu. Fanahnu umirna bibirri lwalidaini, sisi tumeamrishwa tuwafanyie wema wazazi wetu wawili. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Hakama wa amara, ametoa amri na amepitisha Allah jalla fi ula hukumu yake juu ya kwamba usiabudu chochote isipokuwa Allah jalla fi ula. Baada ya hapo tu, wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia wema. Angalia, amri ya kwanza ni ibada, kumpwekesha Allah jalla fi ula. Baada ya pale tu Allah amefuatisha wazazi wawili tuwafanyie wema. Kaangalie Suratul Isra aya nambari 23.